Naam, ndugu yangu, rafiki yangu, popote ulipo, nachukua fursa hii tena nikukaribisha siku ya leo ili uweze kujiunga nami katika muda mfupi huu tuweze kuendelea na mada ambayo tumekuwa tukijifundisha. Nimekuwa nikielezea mada mbalimbali, lakini nimeangazia haswa kuweza kumtambua Mtume Paulo na vile vile kuweza kulinganisha maisha yake Mtume Paulo au Sauli wa Tarso na maisha ya Muhammad mwana wa Abdallah, ili kuweza kutathmini hoja nzima ya utume wao, na kwamba zaidi, je, Muhammad alipinga utume wa Paulo kama wanavyofanya Waislamu wa siku hizi, waendesha mihadhara wanavyokemea sana utume wa Paulo na kusema maneno mazito kwamba Paulo alikuwa ni mjumbe wa shetani, Paulo kamiminwa, Paulo mwongo, na mambo mengine mengi ambayo Waislamu wanayaleta dhidi ya Paulo ili kuweza kukataa utume wake. Na siku ya leo nataka niweze kuangazia jambo fupi tena. Jana nilizungumzia ibada ama maisha yao ya dini kabla ya kuanza kutangaza ima Ukristo au Uislamu. Paulo maisha yake tukapata kwa mujibu wa Galatia, kwa mujibu wa vitabu vingi, ushuhuda mwingi wa Biblia kwamba yeye alikuwa katika dini ya Kiyahudi, dini ya baba zake. Tukapata kwamba Muhammad, Quran nayo imeshuhudia kwa mujibu wa sura ya 42 aya yake ya 52 kwamba Allah anasema, wewe Muhammad ulikuwa hujui kitabu wala imani. Vile vile tukapata Qur'an inasema katika sura ya 93 aya yake ya 5, 6, 7 kwamba Mola wako haja kasirika nawe, tulikupata ukiwa yatima tukakupa makazi, tulikupata ukiwa umepotea, ukiwa dharaan tukakuongoza. Na aya hii japo Waislamu wengi wanajaribu kuipotosha kwa tafsiri yake katika lugha mbalimbali, pata maana yake haswa ni kwamba Muhammad alikuwa amepotea na Allah akamuongoa. Na tafsiri yake ni kwamba Waislamu wengi wanakuambia kwamba Muhammad alihifadhiwa tangia akiwa utoto, kwamba hakuzama katika mila na ibada za mababu wake wa zama za ujahilia. Lakini ushahidi tulio nao ni kuonyesha kwamba hakika Muhammad alishiriki katika ibada zile. Mathalan, nilionyesha siku za nyuma kwamba Al-Kaaba ilipokuwa imetia nyufa umri wake wa miaka 35, Muhammad alishiriki katika kuirejesha Hajar al-Aswad katika sehemu yake pale alipochukua viongozi wa makabila yale ya Kiarabu akawaleta pamoja, na kwa njia ile kurejesha Hajar al-Aswad, jiwe jeusi, katika sehemu yake. Sio hayo tu, vile vile nikaweza kuuliza hivi Muhammad alipokuwa akienda kwenye kufanya ibada mapangoni kule, alikuwa anafanya ibada ile kwa mujibu wa dini gani, kwa mujibu wa kitabu kipi au mwongozo hupi? Kwa sababu hala hapa ameshuhudia kwamba alikuwa hajui kitabu wala imani. Zaidi ya hapo basi nikaweza vile vile kukagua maisha ya ndugu Paulo na kutathmini kwamba yeye alikuwa akiyafanya yale yote kama alivyoshuhudia mwenyewe, ni kwamba alikuwa na juhudi sana katika dini ya mababu zake na alikuwa ni Farisayo. Na nikaweza kubainisha baina ya tofauti baina ya Farisayo na Sadukayo, na ni kwa nini Paulo anajiita yeye ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Leo ningependa tuangazie jambo hili la kujua, je, Qur'ani inatozelesha kuwajua mitume na manabii? Katika Qur'ani, kama ilivyo kwenye matini ya Kiarabu, neno nabii limetajwa mara 79. Na hii ni tofauti sana na Biblia, sababu ukisoma kwenye Biblia, kwenye lugha ya Kiebrania katika Agano la Kale, neno nabii limetajwa mara 309. Kwa hivyo kwenye Qur'ani limetajwa mara 79, kwenye Biblia limetajwa mara 309. Na ninapozungumzia Biblia nazungumzia matini ya Kiebrania katika lugha katika Agano la Kale.
Qurani vile vile imelitaja neno mtume au rasul kwenye mara 320. Mara 320 limetajwa neno rasul. Na Qurani tunaweza sasa kujiuliza, je, inatozelesha kuwajua hawa manabii na mitume, yani rasul? Kwenye sura ya 16 aya yake ya 43, sura ya 16, sura ya Nyuki, aya yake ya 43, Qurani inasema hivi. Nasi naomba niweze kunukuu Qurani hapa, natumia Qurani iliyopo kwenye mtandao hapa. Inasema, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai. Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa ninyi hamjui. Hapa Qurani ipo wazi. Inasema hatukupeleka mitume kabla yako hewe Muhammad isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai. Basi Qur'ani inasema waulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa nini hamjui. Hapa kuna hoja mbili. Hoja ya kwanza, Qur'ani inataka Waislamu waweze kuuliza ikiwa hawajui kwa wale walio na kumbukumbu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sasa jambo huwa na vipi Allah awatake Waislamu, amtake Muhammad kurejea katika wenye kumbukumbu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa hanajua hivyo vitabu vimechafuliwa, ikiwa hanajua hivyo vitabu havipo safi, ikiwa hanajua hivyo vitabu vimepotolewa? Allah anaagiza hapa, ikiwa ninyi hamjui waulize wenye dhikri, wenye kumbukumbu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu. Na hapa utasikia watu mara nyingi anasema, oh, nyi wa Kristo hamna Taurati, mna kumbukumbu tu ya Taurati. Lakini kumbe Allah anajua kuna watu walio na kumbukumbu. Hapo anasema waulizeni hao wenye kumbukumbu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu ikiwa ninyi hamjui. Ikiwa ninyi hamjui nini? Kwamba tuliwapeleka mitume kabla yako ambao walikuwa ni wanaume ambao tuliwafunulia wahi. Sasa kama hamuwajui, Qur'ani inasema njoni mtuulize. Kwa kuwa ndani ya Qur'ani wametajwa manabii 25 tu, lakini Muhammad anashuhudia katika hadithi na katika vitabu mbalimbali anasema kwamba wapo takriban 124,000 manabii na mitume ambao wametumwa tangia wakati wa Adam mpaka wakati wake. Ina maana kwamba 124,000 hawa 124,000 ni manabii na mitume ambao Mungu aliweza kuwatuma, lakini kwenye Qur'ani wametajwa 25 tu. Sasa hebu tujiulize, wewe Muislamu unapotumia Qur'ani kupinga Paulo sio mtume, je, unayo idadi, unayo horoda ya idadi ya mitume na manabii wote ambayo tunaweza tukaikagua hili tusipopata jina la Paulo tujue kwa kweli Paulo sio mtume? Sasa kupitia kwenye sura ya 16 aya yake ya 43, Allah anasimulia kwamba manabii ni wanaume, lakini pia tumepata kwamba anawaagiza Waislamu watuulize sisi wenye kumbukumbu ya vitabu vya Mungu vya kale ikiwa hamjui. Kwenye Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 64, Suratul Al-Imran aya yake ya 64, na vile vile sura ya 6 aya yake 156, unaweza ukasoma pamoja na ufafanuzi kama unatumia tafsiri ya Sheikh Al-Farsi, utapata kwamba vile vile wameelezewa majina na ya manabii na wale ambao hawajafunuliwa. Qur'ani imesema kwamba kuna manabii walifunuliwa kwa Muhammad na kuna manabii na mitume ambao hakufunuliwa habari zao ama taarifa yao. Sasa unaweza ukashangaa hapa Qur'ani inasema manabii wote walikuwa ni wanaume. Hapa kidogo ukisoma kwenye Biblia utapata kuna tofauti sana. Katika Kutoka sura ya 15, kitabu cha Kutoka ni sehemu ya pili ya Taurati, sura ya 15 aya yake ya 20, Biblia inasema hivi: na Miriamu nabii mke ndugu yake Haruni, Na Miriamu nabii mke. Hapo kwa mujibu wa Biblia, Miriamu na neno Miriam kwenye Kiebrania ndio linakuja lile lile kwamba Mariam. Hapo Mariam na Miriam kwenye lugha ya Kiebrania ni linatokana na asili moja. Hapo Miriam huyu alikuwa ni dada yake na Haruni na Musa. Biblia inamuita kwamba alikuwa ni nabii mke. Ukisoma kitabu cha Waamuzi Judges sura ya 4 aya yake ya 4, Biblia inasema basi Debora nabii mkewe Laipothi alikuwa mwamuzi. Hapo Debora vile vile alikuwa ni nabii mke. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 22, Wafalme wa Pili sura ya 22 aya 14 inasema hivi: Ilkia kuhani na Akiumu na Kibori na Shefani na Isaya basi walimwendea Hulda nabii mke. Kwa hivyo Hulda hapa ni mwanamke mwingine ambaye ametajwa, naye alikuwa ni nabii. Hapo kwa mujibu wa Biblia, kwa vitabu vya awali kulikuwa na manabii wa kike. Na vile vile hata kwenye Qur'ani tunaweza tukajenga hoja, kwa sababu Qur'ani inasema Mariamu Mwenyezi Mungu alimchagua. Mariam Mwenyezi Mungu alimchagua. Hii ni hoja ambayo inaweza tukajenga juu ya utume wake, lakini kimsingi basi Uislamu umetangaza kwamba manabii wote walikuwa ni wanaume, lakini tunaona vitabu vya Biblia hata kwenye Agano Jipya ukisoma Luka sura ya 2 aya yake ya 36, Biblia inasema palikuwa nabii mke jina lake ni Ana binti Fenueli wa kabila la Asheri. Ana binti Fenueli wa kabila la Asheri, huyu alikuwa ni nabii. Na hawa wote ni wanabii wa kike, wanawake. Lakini Allah kwa mujibu wa Qur'ani anasema kwamba manabii wote walikuwa ni wanaume. Lakini amesema hivi, ikiwa hamjui tuulize. Hasa tunapofuatilia vitabu vya kale, Taurati, Zaburi na Injili, kuna majina ya manabii wengi tu na mitume wengi tu ambayo Qur'ani haijawataja. Hata kwa mfano Simoni Petro, huyu ni mtume wa Yesu. Andrea, Simoni Mkananayo, Mathayo, hawa ni mitume wote, kina Tomaso, Qur'ani haijawataja. Sasa utaweza ukajiuliza, kama hawa hawajatajwa, je, Paulo katajwa? Na kama hajatajwa na Qur'ani imemwambia Muhammad kwamba hajatajiwa wote, wewe ambaye unapinga Paulo si mtume unapata wapi ushahidi huo? Katika sura ya 4 Qur'ani, Suratul An-Nisa aya yake ya 164, sura ya wanawake, sura ya kina mama, aya yake ya 164 inasema hivi, na naomba niinukuu hapa tafsiri ya Sheikh Al-Farsi. Anasema tuliwapelekea wahyi mitume tuliokuhadithia habari zao zamani, na mitume ambao hatukukuhadithia habari zao, na Mwenyezi Mungu akamsemeza Musa. Sasa ukisoma ufafanuzi wa aya hii ambao tunaupata ndani ya Qur'ani sura ya 4 aya 164, Qur'ani ufafanuzi wake unaelezea hivi: inaonyesha kuwa kuna chungu ya mitume ambao hawakutajwa majina yao katika Qur'ani. Basi zile hadithi zinazotaja idadi ya mitume wakubwa na wadogo si sahihi, ni dhaifu. Hapo Qur'ani hapa kimsingi ina upungufu wa majina ya mitume na manabii. Sasa utashangaa kama Allah mwenyewe amesema jambo kama hili, Waislamu waendesha mihadhara leo ambao wanapinga utume wa Paulo wanatoa wapi vigezo vyao? Kwa sababu kigezo cha Muislamu kwanza ni Qur'ani, kigezo cha pili ni hadithi za Mtume, kigezo cha tatu sasa katika masuala ya fiki na nini, ndipo wanaweza ikakuja mambo ya qiyas na mambo ya kuja kufanya uamuzi wa pamoja. Lakini kimsingi msingi wa kwanza wa Muislamu katika hukumu ni Qur'ani na Sunna ya Bwana Muhammad.
Hivyo kama mambo haya mawili yote hatujapata chochote kutoka kwa Muhammad kinachopinga utume wa Paulo, wewe Muislamu hauna budi leo isipokuwa ni kukubaliana. Hauna sababu yoyote ya kuupinga utume wa Paulo. Katika sura ya 40, sura ya Waumini, aya yake ya 78, Qur'ani namba ya kunukuu inasema hivi: na kwa yakini tumewatuma mitume kabla yako, wengine katika wao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia. Na haikuwa kwa mtume yoyote kuleta muujiza wowote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ila biidhnillah. Na Qur'ani hapa inasema kwamba tumekusimulia, tuliwatuma mitume kabla yako wengi tu. Katika hao kuna wale ambao tumekusimulia, na tumesema kwenye Qur'ani wapo 25 ambao wametajwa kwa majina, na kuna wengi ambao hawakusimuliwa Muhammad. Sasa ikiwa hakusimuliwa Muhammad, narejea tena kauli yangu, wewe Muislamu unapinga kivipi? Hapo Qur'ani kama Qur'ani haitoseleshi wewe kuwajua manabii. Ndiposa ukisoma kwenye sura ya 21 aya yake ya 7 na 8, Qur'ani inasema ikiwa hamjui waulize wasomao vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale. Katika sura ya 10, Suratul Yunus, aya yake ya 94, Muhammad anaambiwa hivi: ikiwa unashaka na haya tuliyokuteremsha, waulize wasomao vitabu kabla yako. Sheikh Farsi akaona hapa nikiachia hapa tu hii itakuwa ni hoja kubwa sana, akaweka kwenye mabano wale waliosilimu. Lakini hayo maneno wale waliosilimu hayapo, wala Allah hajayataja. Allah amemwambia Muhammad, ikiwa unashaka na haya tuliyokuteremsha, waulize wasomao vitabu kabla yako, Wayahudi na Wakristo. Hapo kimsingi tunaweza tukaona kwamba Qur'ani kama Qur'ani haijataja kwamba vitabu vya kale vimechafuliwa. Hiyo ni hoja tutakuja kuikagua. Lakini vile vile Qur'ani haitoseleshi kuwajua manabii na mitume waliotangulia. Qur'ani ipo wazi, imesema kuna manabii na mitume ambao Muhammad alipewa habari zao na taarifa zao, na wapo wengi ambao hakupewa. Je, huenda Paulo yupo miongoni mwa hao wengi? Aya hii ya 40 78 40 78 imemalizia kwa kusema kwamba na haikuwa kwa mtume yoyote kuleta au kufanya muujiza isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Majaliwa kesho au siku nyingine itakayofuatilia nitaweza kuweza kueleza, je, kati ya mtume Paulo na Muhammad ni nani aliyefanya miujiza? Kati ya mtume Paulo na Muhammad ni nani aliyefanya miujiza? Alafu pia nitaweza kuzungumzia, je, Muhammad alisema nini, huenda alisema nini kuhusu Paulo? Je, kuna aya yoyote ndani ya Qur'ani ambayo huenda inamkusudia Paulo? Hili ni jambo ambalo vile vile ningependa niweze kulikagua. Basi nishukuru kwa leo na kwa wale ambao tumejiunga pamoja katika muda huu. Ndugu Yakub, Bwana To, nimekuona. Mchungaji Alpha Kimari, nimekuona vile vile, ninapokea salamu zangu za siku nyingi. Ndugu yangu Athman, ningependa sana nisikie, ndugu yangu Athman, ningependa nisikie sana maoni yako haswa kuhusu sura ile ya 93 ya Qur'ani aya ya 6-7 pale, na vile vile sura ya 42 aya yake ya 52, na tafsiri ambayo nimeipeana, kama utakubaliana nayo au kidogo utakuwa umechukua mwelekeo tofauti. Ningependa pia nisikie maoni yako. Ndugu Abdul kutoka Burundi, mtumishi wa Mungu, nimekuona na asante sana. Kwa hivyo nichukue tu muda huu kusema kwamba Qur'ani haitoseleshi kuwajua manabii, na leo nimesoma aya kubwa katika sura ya 4, Suratul Nisa aya 164. Kwa wale wenye kuandika mnaweza mkaandika na mkazikagua haya hizi. Sura ya 4 164, sura ya 40 aya 78, Sura ya 3 aya ya 64 na aya zingine ambazo nimezisoma leo hii, unaweza ukayakinisha kujua kweli haya niliyolisoma ni yangu. Na mara nyingi nasema nina nukuu kwenye tafsiri ya Sheikh Farsi kwa sababu ndiyo inao kubalika sana katika Afrika Mashariki na Kati. Basi Mungu hawabariki na asante kwa muda huu na muwe na wakati mwema. Shukran.